Wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walalahoi. Mi langu nataka kuambia wale ambao wanafikiria kwamba kampuni za miwa na mambo ya samaki lilipelekwa Thika kwa sababu wale watu wa Thika ndio walipeleka. Ni viongozi ambao walikuwepo wakati huo walikuwa wasaliti na ndio bado wasaliti. Changamoto tulio nayo kule Nyanza na Western Kenya ni viongozi watundu, viongozi wa fisadi, viongozi wa korofu, viongozi wanayejali matumbo zao. Mandugu zangu kutoka Western Kenya na Nyanza Lowland, tumepiga siasa ya maandamano muda mrefu, tumecheza siasa ya ukatelizu muda mrefu, siasa ya kudanganywa kwamba sisi hatutakikani hapa Kenya na tunatakikana, siasa ambao wachache ndio wana benefit, lakini wananchi wanapiga kura kutoka maeneo kule ya Western na Nyanza hawapati faida. Mandugu zangu kutoka Western na Nyanza, tubadilishe mbinu ya siasa. Leo hii kuna kiongozi mmoja tu ambaye amejitokeza Western Kenya kubadilisha mambo ya hali ya Western Kenya. Gavana wa Trans Nzoia ni mtu ambaye amekuja na ukweli, amekuja na mambo ya kusimama kutetea wana Western Kenya kwa ajili ya upotefu ya mambo ya umadili ya viongozi. Mandugu zangu, mtu asikudanganya kwamba atunatembea ni mukabila. Natembeya huwa anauliza swali nzuri. Kama kina Wetangula, Mudavadi na wengineo wamekaa kupewa, ni tangu siku gani Mluya kamili atapata haki yake? Angalia kwa jeshi, kama sio kelele Natembeya amepiga, my friend Major General Omenda angekuwa promoted kukuwa vice ya CDF, angekuwa, kwa sababu kelele yanatembea, ndiposa Omenda amepromotiwa akakuwa naibu ya CDF ya majeshi, kwa sababu kelele ya George Natembeya, kwa sababu walio pale Mudavadi tumbo, Wetangula ni tumbo, hao wengine ni tumbo. My friend, enough is enough. Sahi kampuni ya Mumias imekufa kwa sababu gani? Ukatelism. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kufufua mambo ya Mumias Sugar, lakini wale wabunge plus wale viongozi aswa Mudavadi, Wetangula na Malala walichangia zaidi hilo Uhuru Kenyatta asifufue mambo ya Mumias. Leo hii Natembeya George anasema Tawe movement. Hata sisi kutoka Nyanza tutaingia Tawe movement. Tunataka viongozi wenye wako serious, tunataka viongozi wenye wako na maadili, tunataka viongozi wanajali maslahi ya wananchi. Gavana wa Trans Nzoia anasema ya kwamba lazima jamii wapate haki yao kama jamii. Hatuwezi kuwa Waluya wako the second popular ama the largest hapa Kenya, watu milioni 7, lakini kwa kura unapata Mluya kura yake ni chache. Kwa sababu gani? Wamegawana kidogo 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 kwa mkopo ya wengine kidogo kidogo. Tunataka kufocus. Sasa Waluya wanajipanga na Natembeya Tawe movement na Caleb Amisi. Ni ujiulize kama ni Mluya ama kama ni mwana ODM. Ujiulize katika Trans Nzoia County, kwa nini mambo ya mbunge mmoja ndiye anachaguliwa katika kwenye hiyo chama ya ODM Trans Nzoia mzima? Only Caleb Amisi. Kwa sababu gani? Caleb Amisi anafanya matakwa ya wananchi ya Sabot constituency. Ujiulize, kwa nini constituency zote ODM huwa shindi isipokuwa ni Sabot constituency? Ya kwamba tunataka viongozi wako serious, viongozi wanajali maslahi ya wananchi. Angalia hapa Jalas, Wajaluo wenzao ndio waliita Jalas msaliti. Jalas alisaliti nani? Nani Jalas alisaliti? My friend, msaliti gani?
Alisaliti wananchi.
Leo hii baba ako ndani ya serikali anatumia GK Subaru. Kwani ya mama yako? Ni ya mama yako hiyo Subaru?
Baba ni baba,
Hiyo Subaru ya mama yako ambao unatuambia mama yako ako na Subaru hapa Kenya.
kwa maana aitwa baba.
My friend, tutoke kwa siasa ya kumbafu bana. We need change.
Jalango ni msaliti.
Raila Odinga anakula haki yake kama baba. Kuna mtu atakataa baba asikule haki yake. Ni haki yake kama baba. Mambo ya Jalas ni mambo, ukienda Lang'ata constituency anafanya maendeleo. Vinyangarika ambao wanarandaranda wao wesi wangu yaka parliament wamekalia matako zao. Wanasema Jalas ni msaliti, alisaliti mama yao. My friend, hatukuli ODM, tunakula maendeleo ya mbunge ambaye analeta. ODM ametupea wabunge chafu kule Nyanza. Junet is very corrupt leaders. Hakuna sitima constituency wetu. Hakuna barabara, hakuna shule, hakuna chochote Junet amefanya. Kwa sababu gani? Courtesy of what? ODM. Wanajuana na watu wa ODM. We must change our politics in Luo Nyanza And Western region. We must to change our politics. Hatutakaa kitako tukiangalia kampuni zetu zinakufa. Hakuna mjumbe hata mmoja ambaye anapeleka mswada ya mambo ya sukari. Hakuna mbunge hata mmoja anayepeleka mswada ya mchele. Hakuna mbunge hata mmoja anayepeleka mswada ya mambo ya samaki. Hakuna. Wamekalia matako zao, wanatuambia kwamba sisi ni watu wa maandamano. Maandamano itakuwa ukuwe tajiri, inabomoa inaharibu. My friend, lazima tu change. Saa hii mambo ya financial bill iko kwa parliament. Hakuna wabunge wa ODM kwenye parliament. Alafu siku ya reading ya mwisho ndio wanakuja kujibeba, wanasema kwamba tunataka kuvote. Unavote namba yenu iko chini. My friend, tutoke siasa kumbafu.
Na Jalas ataunga hiyo mkono.
No jinga. My friend, wewe umeona Jalasa kiunga. Siasa okatalism, ukumbafu, ndio maana Luo Nyanza iko nyuma.
Ameunga mara mingi.
My friend, lazima tujue ya kwamba vitu ambavyo tunatafuta nini?
Luo Nyanza iko mbele.
Ukienda Nyanza ni only Kisii County peke yake ndio county ambayo iko tajiri, ambayo imejengwa.
Kina Jalas ndio watapiga hiyo finance bill ipite.
We must change. Ndio maana viongozi walipewa direct ticket ndio anasumbua magavana. Ndio maana Uchila yako apumui kwa sababu gani? Viongozi wa korofu, viongozi ambao hawana maadili, viongozi wenye hawana heshima, ambao waheshimu gavana, viongozi ambao wanafuruga gavana. Hao ndio viongozi ambao wanapewa tiketi ya ODM kufuruga gavana, wanapimana nguvu. My friend, kama wewe ni mbunge, wacha kazi ya gavana afanye kazi yake. Kama wewe ni MCA, wacha afanye kazi yako kama MCA. We must to change our politics from Nyanza and Western region. Siasa ya kumbafu na ukatili lazima tukatae. Aswa sisi kama vijana tumeteseka na tumedhulumika muda mrefu na siasa ya maandamano na siasa ya upotevu ya maadili. Hakuna kampuni moja, nitajie kampuni moja ambayo imejengwa Luo Nyanza, nothing at all. Nimezaliwa kama Sony iko, sasa imekufa marehemu. Chemelil marehemu, Moroni marehemu. Nzoia marehemu. Ndhiwa hiyo ni ya mtu binafsi, private. Enda kule Mumias, it's no longer there. Pan paper, nothing at all. Tumechanga pesa tukaweka molasses, nothing. Hakuna. Alafu mtu anakutajia kwamba hatuko sawa, unangoja upewe direction. Sasa hivi Mheshimiwa Gachagua anajipanga na watu wako wa Central Kenya. Akitaja one man one vote, wengine wanasema yeye ni mkabila. Si mkabila. Taifa hii ili ukue katika kwenye meza ya uongozi lazima kuwe na vitu mbili. Number one, numbers. The second, pesa. Mjaluo hana yote. Maskini namba pia hana.
Tuko nazo.
Mdomo mingi na kuna kenye anako nayo.
Tuko na pesa na tuko na numbers.
Tuko na baba bwana.
My friend, hii siasa ya ukatalism ambayo mnataka kuleta hapa muda mrefu, enough is enough. Lazima tubadilishe mawazo ya siasa kama vijana kutoka Nyanza. Lazima tulete viongozi wenye na maadili. Huwezi kuniambia Nyanza ati headquarter ni Kisumu, lakini ukienda Kisii ndio inakaa kama headquarter ya Nyanza. Kwa sababu gani? Wako na viongozi wenye akili yao inafanya kazi. Hapa juzi tu election ambayo imepita, kama sio Simba Arati angekaa ngumu, angenyang'anywa ipewe mzee Sam Ongeri, mtu ambaye amezeeka kwa akili, amezeeka kimwili, amezeeka kwa kila kitu. Isipokuwa Simba Arati alikaa ngumu ya kwamba unaambia wewe ni kijana, ngoja mzee, kwani unangoja na kaunti yenu inaisha eh? Aliyekuwa gavana amekula pia, uone Simba Arati akasema hapana, siwezi kubali, hata kama itafanya nihame ODM nitahama, lakini komboe wa Kisii. Sasa akasimama kidete, ndio maana Kisii sasa imejengwa. Tangu akuwe gavana wa Kisii, Kisii sasa kuna kampuni ambayo inatengeneza salad, inatengeneza sabuni, inatumia ile mbola ile nini yao, avocado zao. Sisi Nyanza nini yenye tuko nayo?
Hiyo kampuni
Imekuwa mama, ndugu yako ndiye aleta mama yako bwana.
imekuwa tangu zamani.
Wacheni hii siasa ya kukuja kusema ilikuwa zamani, nani ilileta? Kampuni ambayo ninaongelea Simba Arati alileta kutoka mambo ya UK, wazungu kutoka England walileta katika serikali ya Simba Arati. Hiyo ambayo unaniambia sijui ya ndugu yako.
Hata sisi watu wa Homa Bay tunatengeneza
Mandugu zangu,
Ya samaki.
ya kutengeneza oil.
lazima tukae kujua kenye tunasema.
Tutengeneze ya samaki. Tuko na samaki.
Hii Kenya lazima tulete ukweli.
Ya Kisumu kwanza.
Tutoke kwa siasa ya kudanganywa. Wajaluo tumedanganywa muda mrefu na kuna maendeleo. Umaskini na giza totoro na siasa chafu na viongozi wachafu.
Sasa tuambie tufanye nini?
Lazima tubadilishe siasa zetu kama jamii. Mambo ya kukaa kwa umaskini. Ndiposa unasikia Ndapia anasema lazima tuingie katika vuguvugu ya Tawe, vuguvugu ya kuleta umoja, ukweli, viongozi wakorofi wakanyagi kubwa kubwa wakienda.
Sasa tufuate nani? Tuambie sisi kama Wajaluo tufuate nani?
Dunia hii kama ufalme wa mbinguni inanyakuliwa na nguvu, the same same ufalme wa hapa ulimwengu tunanyakua na nguvu.
Juu Gachagua yeye anasimama na watu wake wa Kenya.
William Ruto alishinda kwa sababu gani? Alikuwa na pesa, alikuwa na numbers, na akatafuta wenye wako numbers wakamwongezea. Sisi tunafuata upepo mwaka nenda.
William Ruto alikuwa na
Tukifuata pepo tunataka kushinda. My friend, tunataka kufuata pepo.
Gachagua
IEBC Martha Koome,
Lazima turudi kwa meza kama jamii wa Jaluo, tukae chini. IEBC, kwani nyinyi hamna pesa ya kulipa hata Chebukati? My friend,
alikuwa na hawa.
sisi ni Democrat.
hamna pesa ya kulipa hata Chebukati, mnatuambia nini hapa? Lazima tujipange.
Tunapenda
Uweze enda kwa kwenye vita na una silaha ya vita. Uweze enda kwa kwenye vita, wengine wako na bunduki, wewe uko na ngumi. My friend, utauliwa. Tutoke kwa siasa ya ukumbafu ya kufuata pepo. Kama Gachagua anajipanga na Natembeya anajipanga na Waluya, sisi pia jamii wa Jaluo tujipange.
Tuambie sasa tujipange aje?
Pange na nani?
Tumia macho yako wewe, usitumie akili yako bwana.
Tunapanga nini? Wajaluo tuko na kila kitu.
Siasa ni kujipanga.
Tuko na ODM, tuko na baba, tuko na baba.
Usipojipanga utapangwa. ODM imekuweko tangu 2005. Kama kwanza wewe ulikuwa nasari wakati ODM ilikuwa inatengenezwa.
Tunapanga nini ingine?
ODM ikitengenezwa wewe ulikuwa nasari.
Tuko na kila kitu bwana.
So ajui hata historia ya ODM, juu ODM nani ilitengenezwa, wewe unajua tu ODM.
Memba,
Lazima
Tunapanga nini?
ungetuambia tujipange aje?
tujue kwamba sisi kama watu wa jamii ya Central na Western tumeanza kujipanga.
Tunapanga nini?
Yes.
Siasa ya mambo ambayo wanataka kutupanga, ati Mjaluo akuwe deputy ya Mkalenjin Kenya hii. My friend, saa 12 William Ruto nyumbani, kwa sababu Mjaluo hapigi kura.
Atakuwa
Kama Raila Odinga ndio kiongozi wao na wampigii, sasa anampigia Mkalenjin kura. Ruto unaenda nyumbani. Nataka kuhakikishia William Ruto unaenda nyumbani free. Sitaki nikufiche ndugu yangu. Unaenda nyumbani kwa sababu Raila Odinga kura zetu ililala for 750. So who are you? Kama baba ndio mwenye boma na kura yake ililala. So we from Libamba, mtu from jirani ndiye apigiwe kura.
Atachukua Gladys.
My friend, saa 12 William Ruto itakuwa one time governor, one time president na ameenda kienda. Lazima tufuate numbers. Numbers ni jamii ya Central. Numbers ni jamii kutoka Luhyaland. Numbers wa Kisii wenzetu, jamii ya Bagusi. Jamii ya Bagusi, tujipange nyuma ya mheshimiwa governor wa Kisii Simba Arati. Lazima tukomboe Kenya yetu. Siasa ya cartelism, siasa ya ujambazi. Nataka kuambia Joho leo kitu moja. Sina adui na wewe. Jipanga na jamii ya Coast. Mambo mtu ambaye anakupanga kila kama mkate, wachana nayo. Jipanga na jamii ya Coast, tafuta nafasi. Kuna mambo ya Joho Natembeya, akina Wajackoyah, mjipange. Na watu ya Central, kuwa kwa serikali, mmekuwa kwa giza muda mrefu. Toka kwa giza. Watu wanakula kwa serikali, wanakudanganya wako upinzani, wako ndani ya serikali. Wananchi ndio wako nje ya upinzani. My friend, siasa ya cartelism lazima tumalize Kenya. Sana sana Luoland na Western lazima iishe. Mudavadi aende, Wetangula aende, hey, Eugene nyumbani, Oparanya nyumbani. Sina urafiki nayo ni nyinyi bwana. Lazima tulete mabadiliko. Tulete George Natembeya na George Walushiri Wajackoyah. Tunataka mageuzi. Hatuwezi kuwa sisi tunakuwa sycophant ya siasa. Tunajaza viwanja na wakati wa kura kuna hiyo kura. Tunajaza viwanja, maendeleo hakuna. Hakuna barabara, hakuna chochote. Maskini giza totoro. My friend, lazima tubadilishe siasa ya Nyanza na siasa ya Western Kenya.
Kwa hivyo tufuate nani?
Fuata dada yako ama mama yako.
Hapana, tuambie leo tufuate nani?
Fuata mama yako ama baba yako bwana. Lazima tubadilishe mambo ya siasa ya
Hapana, memba.
fuata upepo.
ukateli. Hiyo ndio vitu nataka kubadilisha ili tukue na mabadiliko Kenya. Asanteni sana, Mungu.